Kama ilivyo kwenye vitabu vya dini ya kwamba asiyefanya kazi na asile, basi watu wanawajibika kufanya kazi ili mkono uende kinywani. Leo nakukutanisha na daktari wa binadamu aliyebobea kwenye masuala ya wanawake, Dr. Henry Francis. Licha ya kwamba Henry ni daktari, lakini pia ni msanii wa muziki wa kufokafoka maarufu kama hip hop, na pia ni msanii wa uchekeshaji, huku jina linalompatia ugali ni Boss Fenga. Pengine hata wewe unaweza ukawa unajiuliza, daktari huyu hajawahi kukosea ama hajawahi kujikuta akiimba wakati akimfanyia mtu upasuaji?
Bosi Fenga nimechanjwa, nipo mzuka, nipo fiti kinoma, haijalishi nikipata korona, sitozidiwa, sitolazwa Dodoma. Ya, nawakilisha wauguzi na madaktari Tanzania nchi nzima. Ya.
Majibu ya hicho ulichojiuliza ni haya hapa.
Nilisoma katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, nilichukua diplomasia pale, baadaye nikawa nimepangiwa Dodoma mjini. Kwa nipo Dodoma kwa sasa hivi.
Pengine dokta, tueleze, kuna wakati huwa unatumia sanaa yako wakati ukiwahudumia wagonjwa pengine hospitalini?
Ya, kuna wakati najitahidi sana lakini kujifunga ili nisiweze ku express watu wasijue kwamba huyu mtu anaimba nini, ila kuna wakati unakuta navuta sindano, navuta vayo ya sindano nimchome mtu, ukuta wakati mwingine kama vile na perform vile anachana.
Unachana. Na wenzako wanakuchukuliaje ukiwa unafanya hivyo ama mzuka huo ukikujia?
Wenzangu wananitania kama kuna data click wetu anaitwa Frank Mhina, na wengine kama Pelis Chibago. Ya, wananiambia msanii huyo bwana, msanii anakuja huyo. Kwa wanafurahi tu kuwa na mimi pale kituoni. Nilikuwa nikijishughulisha na sanaa muda mrefu sana tangia nipo shule sekondari, lakini sasa nikaona kwa wakati ule nilikuwa na fight sana na maisha yalikuwa ni magumu sana, nikaona mshika mawili mmoja huwa unamponya mwingine anamponyoka. Kwa hiyo nikaona kwanza ngoja ni shiti, lakini kadri maisha yanavyoenda nimegundua kwamba kuna vijana wengi wanashindwa kuingia kwenye sanaa kwa sababu tu hawana pesa, wengine hawana connection. Kwa hiyo mimi nilivyojikuta tayari nimeshapata kazi na pesa nayo, nikaona niingie kwenye sanaa ili niweze kuwapusha hawa madogo, kwa sababu leo tupo sisi lakini kesho wao ndo zamu yao. Kwa hiyo napenda sana wasanii ambao pia wanawainua wasanii wadogo wadogo.
Umehudumu kwa miaka mingapi hadi sasa
Na mwaka wa 5.
ukiwa daktari?
Ya.
Okay, sawa. Na kwa nini pengine umeamua sasa kujikita na kwenye sanaa pia?
Nimeamua kujikita kwenye sanaa ili kuweza kuonyesha jamii kwamba sanaa ni kuthubutu. Kwa hiyo kuna wengine wana talent lakini wanashindwa kuthubutu kuingia katika sanaa. Kwa hiyo sanaa ni kuthubutu. Kwa hiyo uthubutu wangu utawavutia wengi sana, na imani hiyo.
Sawa. Umetuambia unaimba na kuigiza kwenye upande wa sanaa.
Yeah. Ndio ninaimba na pia nimeanzisha kikundi cha kuigiza. Kwa hiyo tunaigiza, kuna vitu vingi sana vizuri kwenye akaunti zangu ya YouTube.
Sawa, kwa maana hiyo na majukumu matatu ambayo unayafanya kwa sasa, pengine ni vipi unaweza kutenga muda?
Natenga muda kwa sababu kuna madaktari wengine pia muda wa kazi ukiisha huwa wanakwenda kujishughulisha katika hospitali zingine binafsi. Wengine wamefungua maduka yao ya dawa, wengine wamefungua maduka ya kawaida tu ya nguo, wanajishughulisha. Hivyo kwangu mimi nimeona shughuli mbadala iwe sanaa, na muda upo tu wa kutosha. Baada ya kazi basi mimi naenda kujishughulisha na mambo yangu ya sanaa, kwa sababu kwenda kurekodi nyimbo studio sio kwamba wewe unakaa kule kule, ni muda mnapangana na producer, basi ukienda siku ya kuingiza vocal anakupigia simu, unaenda kuingiza vocal basi. Na kama kwenye swala la kuigiza ni tunatumia muda mfupi sana, kwa hiyo muda upo wa kutosha.
Sawa, kwenye kuimba hapo unaimba nyimbo za mtindo wa aina gani?
Na nimeimba nyimbo za mapenzi, pia naimba nyimbo kuelimisha habari za magonjwa ya ikiwemo ugonjwa huu hatari wa Uviko 19.
Okay. Kwa maana hizo nyimbo unazoimba ni zile za kurap, kwa maana kufokafoka ama R&B hizi za kubana pua?
Ni kurap na kufoka foka.
Okay.
Ya.
Sawa. Na kwenye kuigiza uwaga unatumika sana kwenye upande gani?
Sisi hatujabezi sehemu moja. Kwa hiyo tuna movies na comedy. Kwa hiyo tunaigiza na pia tunachekesha. Yeah.
Kwa pia ni comedian wewe.
Yeah.
Sasa hongera sana.
Okay, asante sana, asante sana.
Sawa, kwenye nyimbo umeshaachia nyimbo ngapi ama ngoma ngapi umeshaachia hadi sasa?
Tumeshaweka nyimbo 3.
3.
Yeah.
Na kwenye kikundi jumla mpo wangapi kati ya kwenye kuigiza na kwenye kuimba?
Kwenye kuigiza tuko watano.
Sawa, mwingine anaweza kujiuliza juu ya upande wa maslahi, pengine anaona labda dokta amegundua kuna maslahi upande fulani ndio maana akaamua kujikita huko.
Ya, sanaa ina maslahi, na ndio maana nimeamua kujikita huko pia kama ni sehemu mbadala ya kujitafutia riziki zangu. Na kama wanavyofanya madaktari wengine kuingia katika hospitali zingine binafsi baada ya muda wa kazi. Kwa hiyo na mimi nimejikita huko kama kitega uchumi changu. Lakini kumbuka kwamba sanaa ni dawa. Ya, sanaa ni dawa, sanaa inatibu jamii, inabadilisha jamii tabia zao, na kupitia sanaa wanajamii wanapona. Ya.
Sawa, na pengine changamoto gani ambazo mnakumbana nazo katika upande wa sanaa, lakini kwa wewe katika upande wa hospitali kwa maana udaktari wako?
Changamoto ambazo tunakumbana nazo katika upande wa sanaa ni pale ambapo tunahitaji labda kuigiza scenes za hospitali. Unakuta wakati mwingine tunapata wakati mgumu kupata sehemu za kuigizia. Ya, kwa sababu kama pale hospitali unaweza ukaigiza afu mwajiri akasema kwamba hujawafanyia privacy wagonjwa au kwa nini umetumia hii sehemu kuigiza. Kwa hiyo tunapata changamoto sehemu kama hizo kwa kuzipata suitable kwa ajili ya kuigizia, yani zile location.
Okay.
Ya, lakini tunajitahidi hivyo, tunapambana.
Na mipango yako ikoje ama mikakati yenu kwa ujumla?
Mikakati yetu ni kwamba tunataka tuipaishe sanaa ya kuigiza sana sana katika kuwaelimisha jamii katika habari za magonjwa kama Uviko 19, ukimwi na Uviko 19, ukimwi pamoja na haya madhara ambayo yanapatikana kutokana na magonjwa hayo. Kwa hiyo sisi tunaenda moja kwa moja kuya express kwenye jamii, ya, ili jamii iweze kuelewa. Na tumejipanga kuelimisha pia katika kuondoa unyanyapaa dhidi ya walemavu katika sehemu mbalimbali, katika taasisi mbalimbali. Walemavu wanaonelewa sana, bado haki zao bado zinakiukwa. Kwa hiyo tunataka tuigize, tunaigiza scenes za walemavu wanapokuwa wanapata wakati mgumu katika mahospitali mbalimbali, ili kuweza kushepu jamii, kushepu madaktari wengine ambao pia wanadharau walemavu. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Pengine changamoto gani ambayo mmekumbana nayo wakati Uviko 19 imepamba moto na upande ambao wewe upo kwa maana udaktari huo kwenye ubobezi wa mambo ya uzazi?
Ya mambo ambayo tulikumbana nayo kipindi cha Uviko 19 ni kwamba pale katika kuwafanya isolation, katika kufanya isolation, yani katika kutenganisha. Kwa hiyo tulipata shida sana. Hawa suspect waende huku, hawa wengine waende huku, lakini kile kilikuwa kipindi cha mpito tu. Ila sasa hivi tumekaa vizuri, watu wamepata chanjo, afya zao zimeimarika.
Tuomba sasa utupigie kapela ya ngoma yako ya Uviko 19 ile.
Bosi Fenga, nimechanjwa, nipo mzuka, nipo fiti kinoma, haijalishi nikipata korona, sitozidiwa, sitolazwa Dodoma. Ya, nawakilisha wauguzi na madaktari Tanzania nchi nzima. Ya,
Pengine kwenye upande wa sanaa sasa ya muziki, ni msanii gani ambaye unamkubali ama unawakubali?
Msanii ambaye namkubali kwenye sanaa ya muziki ni Diamond Platnumz. Pamoja na Ben Pol, wako wengine pia, lakini Diamond Platnumz ndo namkubali sana. Yupo juu na anatuwakilisha katika anga za kimataifa, tunajulikana Tanzania. Kwa hiyo watu ambao ni moja kati ya watu ambao wamechangia sanaa ikue, sanaa ya Tanzania wameitangaza nje. Kwa hiyo hana budi kupewa sifa Diamond Platnumz.
Naitwa Mikanaba, mwandaji wa taarifa hii ni Mudi TZA. Endelea kukaa nasi kwa matukio zaidi.